Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi.
Yesu akamwambia,
Wewe wasema.
Lakini aliposhitakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno moja. Ndipo Pilato akamwambia,
Husikii ni mambo mangapi wanayokushuhudia?
Asimjibu hata neno moja, hata liwali akastaajabu sana. Basi wakati wa sikukuu, liwali desturi yake huwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile, aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia,
Mnataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo?
Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa husuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia,
Usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake.
Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akawaambia,
Mnataka niwafungulie yupi katika hawa wawili?
Wakasema,
Baraba.
Pilato akawaambia,
Basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Wakasema wote,
Asulubiwe.
Akasema,
Kwani ni ubaya gani aliyoutenda?
Wakazidi sana kupiga kelele wakisema,
Na asulubiwe.
Basi Pilato alipoona ya kuwa haifai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatwaa maji akanawa mikono mbele ya mkutano akisema,
Mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki. Yaangalieni haya ninyi wenyewe.
Watu wote wakajibu wakasema,
Damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi, akamtoa ili asulubiwe. Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, Vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema,
Salamu, Mfalme wa Wayahudi.
Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi, wakampiga piga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene, jina lake Simoni. Huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake wakipiga kura, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Wakaketi wakimlinda huko, wakaweka juu ya kichwa chake mashitaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Wakati huo huo wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema,
Ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani.
Kadhalika na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee wakisema,
Waliokoa wengine hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Amemtegemea Mungu, na amwokoe sasa kama anataka, kwa maana alisema, mimi ni mwana wa Mungu.
Pia wale wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja naye walimshutumu vile vile. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
Eloi, Eloi,
Yaani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema,
Huyu anamwita Eliya.
Mara mmoja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema,
Acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa.
Naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka. Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha toka makaburini mwao, baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida nao waliokuwa pamoja naye wakamlinda Yesu. Walipoona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema,
Hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliofuata Yesu toka Galilaya,